Kuna wanafunzi watano ambao kutokana na mshtuko walioupata kufuatia tukio hili tumelazimika kuwakimbiza katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini hali zao zinaendelea vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niseme tu kwamba moto huu umedhibitiwa kwa maana kwa kutumia magari yetu ya zimamoto, lakini vile vile tumetumia gari letu la polisi ambalo lina uwezo wa kurusha maji kutoka masafa marefu, ambalo limesaidia kwa kiwango kikubwa kuweza kudhibiti huu moto. Chanzo cha tukio hili au cha ajali hii ya moto bado kinachunguzwa. Tunao wataalamu wetu hapa wa fire, kwa maana zimamoto, na vile vile wenzetu wa TANESCO walikuwepo hapa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba uchunguzi utafanyika ili kuweza kubaini chanzo cha tukio hili. Usalama ni mkubwa sana. Tumeweka askari wa kutosha, askari wetu wenye sare, lakini vile vile tulikuwa na makachero wetu ambao walikuwa wameenea kila sehemu. Na hasa kitu cha kwanza tulichokifanya, hii shule imezungukwa na uzio. Kwa hiyo kulikuwa ni kuwatoa wananchi nje kutoka katika eneo hili la tukio, wawe nje ili kuwawezesha wenzetu wa zimamoto waweze kufanya kazi zao na wenzetu wa TANESCO nao waweze kufanya kazi zao. Na nichukue fursa hii kuwashukuru sana majirani katika eneo hili kwa kuitikia tulivyowaambia watoke ndani ya uzio huu. Kwa kweli wameitika mara moja, kwa hiyo na kusababisha kazi ya uokoaji iweze kufanyika kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa wito huu, na kwa kweli walikuwa mbali na eneo la tukio. Sio kama ilivyozoeleka kwamba tukio linapotokea basi watu wanakimbia kwenda kwenye eneo la tukio, lakini sasa hivi elimu inaanza kueleweka kwamba tukio likitokea basi watu wakimbia kutoka kwenye eneo la tukio ili kuviwezesha vyombo ambavyo vinahusika kushughulikia tukio viweze kutekeleza majukumu yake vizuri.
Na vipi kuhusu hifadhi ya hawa wanafunzi walionusurika?
Hawa wanafunzi walionusurika tayari tunao uongozi wa shule, lakini tunao uongozi pia wa elimu, yupo afisa elimu na viongozi mbalimbali. Na hawa watoto wamehifadhiwa katika sehemu salama ili kuhakikisha kwamba wanakuwa salama wakati hatua zingine zinachukuliwa zaidi za kuweza kuona ni namna gani watakavyoweza kusaidiwa na hatimaye waweze kuendelea na masomo yao au kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Lakini zaidi ya hapo kuna wazazi wao ambao tayari nao wamefika kwenye eneo la tukio hili ili kuweza kuona hali za watoto wao. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla wake kwamba hali ya watoto ni nzuri na wako katika sehemu salama.
Wito wa tukio la moto wa shule ya AT Town hapa Morogoro mjini. Shule hii inamilikiwa na taasisi ya Kiislamu na tulifika eneo la tukio kwa haraka, tukakuta kuna moto mkubwa ambao ulikuwa unawaka katika jengo la shule hii ambalo lina floor moja. Kwa moto ule ulikuwa juu kwenye gorofa floor ya juu, ambapo tulipambana kuuzima, japo kwamba moto ulikuwa mkubwa, tukafanikiwa angalau mpaka sasa hivi tunapoongea sasa hivi na vyombo vya habari, moto umeshadhibitiwa na hakuna madhara makubwa sana kwa binadamu zaidi ya mishtuko, kwa sababu wanafunzi wote waliokuwa katika shule hii wameweza kuokolewa na wote wametoka salama, isipokuwa kuna wanafunzi watano tu katika wanafunzi 102 walikuwa wameripoti katika shule hii, watano ndo walipata mishtuko na wakapelekwa hospitali kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Lakini mpaka sasa hivi tumeshadhibiti moto kwa asilimia 95. Tuendelea kufanya cooling kuhakikisha kwamba hali ya usalama inakuwa asilimia 100. Na nitoe wito tu kwamba shule nyingi leo tulizima moto asubuhi katika shule nyingine ya hapa hapa Morogoro mjini. Kwa hiyo nitoe wito kwa mashule yote kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari za dhati, kwamba wahakikishe kwamba wanakagua mifumo yao ya umeme, wanakagua wanafunzi wao kuhakikisha kwamba wanakuwa Katika hali ya usalama, hawana vihatarishi ambavyo vinaweza vikasababisha moto na ambavyo vinaweza vikaleta majanga kama haya. Kwa tukio la leo ambalo tuko mpaka sasa hivi hapa, hali mpaka sasa hivi ni shwari, hakuna tatizo kubwa, isipokuwa tuendelea kuhakikisha kwamba moto huu umezimika kabisa kwa 100% na shughuli nyingine ziweze kuendelea kwa usalama.
Na mmeweza kubaini chanzo cha moto huu?
Kwa sasa hivi siwezi kusema chanzo ni nini, isipokuwa mpaka tukishamaliza, na maana yake sasa hivi kwanza ni usiku. Kwa kazi yetu kubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba hali ya usalama inarudi, kwamba moto unakuwa umezimika wote na kuhakikisha kwamba usalama upo. Kesho asubuhi tutakuja kama timu hapa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kama tulivyoshirikiana leo kuhakikisha kuzima moto huu, ili tuweze kuja hapa na kuhakikisha tunafanya uchunguzi wa kitaalamu kujua kwamba chanzo halisi cha huu moto ni nini. Kwa kesho ndo tutawajuza kwamba chanzo halisi kilichosababisha moto huu ni nini.